Lengo la kuzungumza nanyi leo ni kukumbushana tu dhamana mlionayo. Nilishawahi kuambia kwamba mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais katika kipande kile cha ardhi alichokatiwa, na kwa maana hiyo wewe ndiyo rais wa kule, rais wa taifa, wa nchi. Mvua ikinyesha hakuna usingizi, unajiuliza wananchi wangu wa wapi watamka wamezama, wapi nitasikia daraja limeporomoka, wapi nitasikia watoto wamekumbwa, wapi nitasikia. Hulali. Jua likitoka hulali. Je, wakulima watapata chakula kweli? Mwaka huu tutavuna kweli? Je, kuna hivi, itakuwaje? Vyanzo vya maji viko salama kweli? Na nyinyi wakuu wa mikoa mnatakiwa muwe hivyo kwenye maeneo yenu. Nimeona a number of cases mpaka aje waziri mkuu azunguke huko akafungue maghala yalofungua mapikipiki, akafungue nini, akafanye nini. Wakuu wa mikoa mpo, lakini nanyi wakuu wa mikoa mnawaapisha wakuu wa wilaya ambao nao wamekatiwa kipande cha ardhi, wao ndo wakubwa pale, lakini mambo hayaendi, yanaenda hayaendi, yanaenda hayaendi. Nataka niwakumbushe kwamba nyinyi ndiyo marais wa maeneo yale. Shida yoyote ya eneo ile ni shida yako, ni shida yako. Kama nilivyo mimi na mawaziri na makatibu wakuu na nani na nani, na nyinyi kule mnao, unakuwa wilaya, una marasi, kuna madasi, kuna manani, hao wote wamewekwa wakusaidieni kazi. Sasa tukiwa tunakwenda tu business as usual, mambo yanatokea mpaka apite Makonda watu walie, na hivyo hivyo sivyo. Nikuombeni sana, kila mmoja akasimame kwenye eneo lake alilopewa. Wewe ndio rais wa pale. Shida yoyote yako, mradi wowote ulioko pale, hata kama umeletwa na nani, ni wako, usimamie. Hata kama ni private sector, tumesema tunakwenda kufanya kazi pamoja na private sector. Kwa hiyo hakikisha, jua private sector anaweka mradi ule kuna nini, anafanya nini, ujue, sio kumwingilia, ujue. Kwa hiyo niwakumbushe tu kwamba wewe, nyinyi ndio marais wa kule. Shida zote, mambo yote ni nyinyi. Mimi nikichupa kumuuliza mkuu wa wilaya ni curiosity tu, kutaka kujua kilichoko kule kama anavijua vizuri, lakini contact person wangu ni waziri na wewe. Naweza nikamchupa waziri nisimuulize, nikaja nikakuuliza mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, hebu niambie, nasikia kuna kukoje? Na nategemea jawabu iliyo ndiyo kutoka kwako. Kwa hiyo nyinyi ndio marais wa kule, simamieni mambo yaliyoko kule. Lakini jengine ni kusimamia kero za wananchi. Makonda amezunguka, mmeona mfano. Wananchi wana kero kadhaa, nyingine nyepesi tu za kutatuliwa kule chini, hawasikilizwi. Na wasiposikilizwa, zile ndizo kura zetu. Wasiposikilizwa, msipowasikiliza, akipita mwingine akwambia mimi nikiingia nitawasikiliza, watampa kwamba sisi tumewapuuza, hatuwasikilizi. Kule ndiko kuliko ushindi wa chama kilichokuwekeni. Vinginevyo mkifanya vingine, wengine watakwenda wabebe ule ushindi waondoke nao. Kwa hiyo niwasisitize sana kusikiliza wananchi. Kuna wakuu wa mikoa, na hapa nataka niwapongeze na wala wasiote vichwa, maana sitowataja, wajijue tu kwamba kila wanapokwenda kusikiliza wananchi, mimi napata clip zao na nasikiliza na wasikilizaji, solution anazotoa, nini anazotoa. Kwa hiyo wapo wanaofanya regularly, wamejiwekea kwamba mimi kila tarehe hii nakwenda kusikiliza wananchi, regularly wanafanya. Kwa wale ambao hamjaanza au mnafanya kidogo kidogo mijini tu, hamshuki kule chini, hebu nendeni muwa surprise wakuu wa wilaya, asijue unakwenda, nenda tu, fika pale pape, hebu tunasikiliza wananchi bila taarifa, muone wananchi watakavyokuja. Wananchi wana shida sana kule chini, nendeni mwasikilize wananchi.